Leo tuko katika siku ya sita, tuko katika siku ya sita ya maombi yetu toka tulipoyaanza. Leo ni siku ya sita katika zile siku 100. Unaweza ukaona safari bado ni ndefu, lakini ndani yake kuna faida kubwa sana. Ni kama tumebakiza siku 94, lakini kwa kweli tunaendelea kumshukuru Mungu kwa jinsi alivyo mwema na anavyoendelea kutubariki. Binafsi sijuti na sidhani kama kuna mtu ambaye atajuta kadiri tunavyoendelea kumlilia Bwana ili aweze kukutana na mahitaji yetu ya msingi. Leo natamani tuangalie fungu elekezi letu la siku ya leo tulilopewa ni kitabu kile cha fungua kile kitabu cha Yeremia sura ya 24. Bwana Yesu asifiwe. Fungu elekezi kitabu cha Yeremia sura ya 29 fungu la 13. Hiyo ndio tafakari yetu katika siku ya leo. Yeremia 29 fungu la 13 anasema, na mtanitafuta na kuniona. Hebu wote tuseme, na mtanitafuta na kuniona. Hebu semeni, bado hamjachangamka. Na mtanitafuta na kuniona, mkitafuta kwa moyo wenu wote. Hapo kwenye Biblia nasemaje? Mimi nimesoma, si ndio hivyo hivyo eh? Na mtanitafuta na kuniona, koma, mkinitafuta kwa moyo wenu wote. Nataka ni yani Mungu ameweka mazingira ya kumtafuta na kumuona, lakini sharti tukimtafuta kwa moyo wake wote. Kumbuka katika ile amri ya pili inayosema usijifanyie sanamu ya kuchonga, unaposoma ile amri ya pili asema usijifanyie sanamu ya kuchonga. Ukiendelea nayo hapo chini asema kwa maana mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao kwa kizazi cha kwanza mpaka cha nne. Lakini kwa upande wa wale ambao wanamtafuta anasema hajaweka limiti ya vizazi, bali amesema anawarehemu maelfu kwa maelfu wampendao na kuzishika amri zake. Sasa ninataka sisi tutoke kwenye hili patilizo la vizazi vinne, tuende katika muktadha wa wale ambao anasema na warehemu maelfu kwa maelfu wanipendao. Chukua hilo neno kumpenda Mungu na kuzishika amri zake. Ninyi wote mnaelewa, wazazi mlioko hapa, ukiwa na mtoto wako pale nyumbani alafu ukamwagiza kufanya kitu akikataa, moyoni mwako unaelewa unajisikiaje, jinsi ambavyo unajisikia vibaya. Sasa Mungu anasema anapokuagiza we mtoto wake uende ukafanye kitu kwa ajili yake, ukikataa ni sawa na mzazi aliyekataliwa na mtoto wake. Kwa hiyo maumivu yako pale pale, lakini kwa Mungu yanakuwa ni makubwa zaidi. Ndio maana anasema hawa wanaokataa wanamtia wivu, kwa sababu kuna kitu kingine kilichowashikilia mpaka wanashindwa kusikia sauti ya Mungu. Kuna kitu kimewashikilia, na ndio maana nimewaita kwa wito wa pekee kwa siku hizi 100. Mi mwenyewe ninamtafuta Mungu, lakini nataka nimtafute kwa moyo wangu wote. Hizi siku 100 nataka niwaambie ni pambano. Nimeanza kuambia toka juzi, tumejifunza habari ya Yakobo kwamba pambano la Yakobo La maombi lilikuwa ni pambano la kufa na kupona. Swala la maombi ni vita, ninyi wenyewe mnajua. Na nikasema kuna wakati usiku ule wa manane ambao ndio Yakobo aliondoka akaenda akapiga magoti peke yake baada ya kuwa amezihifadhi zile familia zake mbili, familia moja kwa upande wa Lea na familia nyingine kwa upande wa Rahel. Yakobo akaja kukaa kwenye ile barabara ambayo Esau angekuja kupitia hiyo, akisema ni bora mimi ambaye nimeyasababisha ya matatizo nipambane nayo, ili hawa ambao hawana hatia na ili tatizo nililolitafuta mimi la kutafuta uzaliwa wa kwanza wa Esau. Akasema bora mimi nipambane. Na hiyo ilikuwa ni roho ambayo ni ya unyenyekevu, ambayo inaonyesha kwamba muhusika amepata hatia na sasa ameamua kukabiliana. Lakini uzuri Yakobo, nilikuambia jana, hakubeba rungu wala hakubeba panga. Yeye akasema anakabiliana na Esau kwa silaha moja tu, amwombe Mungu wa mbinguni aulainishe moyo wa Esau ili Esau abadilishe wazo la kumshambulia. Na hivyo Yakobo akamwambia Mungu, naenda kukaa kwenye hii njia ambayo Esau atatokea katika ule mto Yabok. Kumbuka familia ziko ng'ambo ya mto, yeye amekaa kwenye ile barabara na anasema sasa, Mungu, ninakuomba lainisha moyo wa huyu mtesi wangu anayekuja. Unajua maombi yanaweza yakasababisha adui yako akawa rafiki yako. Maombi yanaweza yakasababisha yule ambaye anataka kukudhuru akawa rafiki wa maisha yako. Roho wa Mungu katika Biblia ameandikwa kwa herufi kubwa R, Roho Mtakatifu au Roho wa Mungu. Lakini ile roho iliyoko ndani ya mwanadamu yenyewe imeandikwa kwa herufi ndogo. Kwa hiyo Mungu anapowasiliana na wewe, anawasiliana na wewe katika roho. Alafu anapowasiliana na wewe katika roho, roho inakuwa radhi kufanya mambo ya Mungu, kwa kuwa Mungu ni roho, anawasiliana na roho. Lakini sasa tunapozungumzia swala la moyo katika mwanadamu, moyo umebeba nafsi ya mtu, na ndio maana Yesu anasema roho i radhi, lakini mwili ni dhaifu. Mlishawahi kusoma mkaona hiyo eh? Kwamba kuna wakati unatamani kabisa kuomba, lakini mwili unakuwa mzito kuamka. Kuna wakati unaweza ukafika mahali unataka kabisa kutoa zaka na sadaka, lakini mwili unakataa kwa sababu kuna matakwa ya mwili, na wakati wote roho i radhi. Na ndio maana Mungu anawasiliana na roho, ili kwamba akishawasiliana na roho we uweze kushinda mwili na uweze kuyafanya mapenzi ya Mungu. Na ndio hii inayosema ikiwa tunataka kwa dhati kushuhudia uamsho wa kurejea madhabahuni, yale ambayo umeyaacha kuyajenga upya, lazima tumtafute Yesu kwa akili yetu yote, kwa moyo wetu wote, kwa roho yetu yote na kwa nguvu zetu. Namna gani? Sasa maombi ya siku 100 hayawezekani kama hatutamtafuta Mungu kwa moyo wote, kama hatutamtafuta Mungu kwa roho yote, kama hatutamtafuta Mungu kwa nguvu zote. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nimesema maombi ni pambano. Jana tumejifunza somo la pekee katika kitabu cha Yoeli, na kimsingi jana kilichokuwa kizungumziwa jana ni baada ya Yuda kutenda dhambi, alafu Mungu akaondoa ulinzi wake. Wakati Yoeli akionyeshwa njozi hii, alikuwa kwenye mashamba. Kumbuka Yoeli ni miongoni mwa wale manabii wadogo, minor prophets. Kwa hiyo yeye alikuwa kwenye mashamba, ndipo ile njozi tuliyojifunza jana ikamtokea. Na njozi yenyewe alikuwa anaona mazao yakiwa yamependeza, ghafla akaona kundi la wadudu, aliona tunutu wameingia shambani. Tunutu ni wadudu wanaoshambulia majani ya mmea, wameingia shambani, na wale tunutu wakala wakashiba, walivyoshiba wakasaza.
Walivyosaza, Yoeli anaona tena wadudu wengine ambao wanaitwa nzige. Kundi kubwa la nzige limekuja likala. Lakini pamoja na hayo, Yoeli anaona tena kundi lingine kubwa, na kundi hilo ni la wadudu wanaitwa parare. Na alivyokuwa akiangalia, anaona wadudu wanaoitwa madumadu, ili mradi wakashambulia mazao yote, na hao madumadu ndio wakaja wakala mpaka mashina ya ile mimea, wakala mashina ya mimea. Tumaini lote likaisha katika Israeli. Kwa nini tumaini linaisha katika Israeli? Yuda ametenda dhambi, Yuda ameacha madhabahu ya Bwana, na hivyo sasa Yuda anapaswa arudi madhabahuni. Na Yoeli alipoona hivi, na akaamua kupiga kelele akisema, sikieni haya enyi wazee. Anawaambia wazee wa makanisa, sikilizeni enyi wenyeji wote wa nchi. Je, mambo haya yamekuwapo katika siku zenu? Au anaendelea kusema, au katika siku za baba zenu? Na anasema waarifuni. Naomba tuchukue jambo hili kwa umuhimu mkubwa. Waarifuni watoto wenu habari yake. Hatukuwepo wakati wa Yoeli, kwa hiyo sisi ndio watoto. Alafu anasema na watoto wao wakawaambie kizazi kingine. Hawa watoto tulionao wakawaambie kizazi kingine kwamba tukimwacha Bwana, tukaacha kuitetea madhabahu, tukaacha kumwomba Mungu katika madhabahu, tukatekwa na mambo ya dunia na kuiacha madhabahu ya Bwana, tunaingia katika janga la kumtia Mungu wivu, na hivyo analeta laana kwa vizazi vinne. Tuambie watoto. Kwa hiyo tuambie watoto siku zote wajitahidi kumtii Mungu na kufanya mapenzi yake. Lakini anatoa ufumbuzi, anasema jambo kama hili likitokea sasa, mwiteni Bwana mnapokuwa na changamoto. Zaka imeshuka, mwiteni Bwana, kwa sababu tishio sio tu kwamba lilikuwa linawagusa wananchi, lilikuwa linawagusa hata makuhani waliokuwa wakiishi kwa kutegemea zaka na sadaka. Na ndipo anasema jikazeni mkaomboleze enyi makuhani ambao sasa mazao yameliwa shambani, watu wa kawaida hawana chakula, makuhani nao hawana chakula, na hivyo sasa watu wanateseka. Wanachopaswa kufanya cha kwanza kabisa, unapoona changamoto ya matoleo inakuwa ngumu, unapoona changamoto ya miradi ya kanisa inakuwa migumu, unapoona tunasukuma hayaendi, tunajenga majengo ya kanisa hayaendi, dawa sio kulaumiana kwa nini huleti, kwa sababu huenda dhambi imekula watu na matendo ya watu yanasababisha dhambi imewala watu, na kinachotakiwa sasa hivi ni kutafuta uso wa Bwana kwa bidii zote, ili Bwana aondoe tatizo lililoingia katika watu. Anawaita makuhani katika kitabu cha Yoeli 1:13 akisema, jikazeni mkaomboleze enyi makuhani, pigeni yowe enyi wahudumu wa madhabahu, pigeni yowe. Kwa nini vitu haviendi vya kanisa? Kwa nini watu wamekuwa wagumu katika kutegemeza kazi ya Mungu? Anasema pigeni yowe enyi wahudumu wa Mungu wangu, njooni mlale usiku kucha katika magunia. Kwa hiyo kumbe, kinachotakiwa unapoona changamoto imeingia ndani ya kanisa, unapoona changamoto imeingia katika jamii ya watu wa Mungu, sio kulaumiana, piga yowe watu wakusanyike. Na anasema wavae magunia. Magunia ni ishara ya majuto. Magunia ni ishara ambayo inaweza ikaonyesha kwamba umejutia jambo hilo. Na anasema mnapokuwa mmevaa magunia, enyi wahudumu wa Mungu wangu, kwa kuwa sadaka ya unga na sadaka ya kinywaji zimezuiwa katika nyumba ya Mungu wenu. Anasema sadaka ya unga na sadaka ya kinywaji vimezuiliwa. Makuhani hawawezi kufanya tena huduma ya Mungu, makuhani hawawezi kuombea tena watu kwa sababu sadaka zimezuiliwa. Na anachotaka kukisema hapa sio kuwalaumu waliopaswa kuleta, kwa sababu kumbe hata waliopaswa kuletwa tunutu wamekula mali zao, Nzige wamekula mazao yao, madumadu wamekula zabibu, parare wamemaliza. Kwa hiyo hata huyo ambaye tunataka alete hana dawa. Ni nini? Wakusanyeni wote. Fungu la 14 anasema dawa ya kwanza, unapoona ndani ya kanisa watu wameshindwa kuitegemeza kazi, katika fungu la 14 anasema takaseni saumu. Maana ya kutakasa saumu ni kufunga. Unavaa magunia unafunga na kumwomba Mungu. Mungu wetu hajawahi kushindwa, na ndio maana anasema ukimtafuta utamwona, lakini ukimtafuta kwa moyo wako namna gani? Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukaona anasema takaseni saumu, iteni kusanyiko la dini. Kwa nini tuite kusanyiko la dini? Njooni tumlilie Bwana ili aweze kuondoa madumadu ambaye anashambulia waumini wa kanisa, ili aweze kuondoa parare wanaoshambulia kanisa, ili aweze kuondoa hao nzige ambao wanashambulia mashamba ya watu wa Mungu. Nasema dawa sio kulaumiana, dawa ni kuomba Mungu aweze kuleta uaminifu kwa watu ili wamche Mungu, na watakapomcha Mungu basi Mungu atajibu maombi yake, kwa sababu anasema mtakaponitafuta na mkanitafuta kwa bidii mtaniona. Bwana Yesu asifiwe. Takaseni swaumu, iteni kusanyiko la dini, wazee na wakusanye wenyeji wote wa nchi. Sio wakati wa kulalamika. We ukiwa ni kiongozi katika levo yako, uwe ni mchungaji, uwe ni mzee wa kanisa, uwe ni kiongozi yoyote wa kanisa katika ngazi yoyote, ukiona mambo hayaendi, vaa gunia, ita watu katika mlima mtakatifu wa Mungu, funga na kuomba. Mungu atalegeza na Mungu ataachilia. Wazee na wakusanye wenyeji wote wa nchi, waende nyumbani kwa Bwana Mungu wenu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani, unajua tatizo likitokea, nenda nyumbani kwa Bwana Mungu wenu. Na niliwaambia zamani walikuwa wakikusanyika katika milima. Milima ni mahali ambapo watu walikuwa wakikusanyika. Tumeona katika Karmeli, Eliya amewakusanya Israeli wote pale, wakaona jinsi ambavyo maombi yanalipa. Lakini tunaona hata Yesu mwenyewe kusulubiwa kwake, wokovu ulipatikana katika mlima Golgota, mlima Kalvari. Lakini tunaweza tukaona Isaka naye alipotakiwa kutolewa sadaka alienda kutolewa katika mlima Moria. Lakini tunaweza tukaona mambo yote makubwa makubwa ya dini yalikuwa yakifanyika mlimani. Kwa nini mlimani? Ni mahali ambapo watu walikuwa wakikusanyika na kumtolea Mungu sadaka na kumwomba, na Mungu akafanya mambo ya pekee katika maisha yao. Kwa hiyo mimi rai yangu katika kitabu cha Yoeli katika siku ya leo, ninapoendelea pale nilipokomea jana, ni kwamba ukiona changamoto, kama ni nyumbani kwako changamoto imetokea, baba, kusanya watoto wako wote. Bwana Yesu asifiwe. Mkusanye mama, mkusanye watoto, kusanya familia nzima. Kama tatizo ni la kifamilia, kaeni hapo mumlilie Bwana, muangalie tatizo hili linatokana na nini. Lakini kama ni kwa levo ya kanisa, mzee wa kanisa waite washiriki wote. Kama ni levo ya mtaa, mchungaji ita wote. Tuwe na kusanyiko moja kwa ajili ya kumlilia Bwana. Anasema takaseni saumu, iteni kusanyiko la dini, wazee na wakusanye wenyeji wote wa nchi, waende nyumbani kwa Bwana wetu na kumlilia Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Nasoma kitabu cha Yoeli sura ya kwanza, twende sura ya pili. Katika sura ya pili anaendelea na mwendelezo, fungu la 12. Mungu anasema, lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote, na kwa kufunga na kwa kulia na kwa kuombolea. Hiyo ndio njia ya kurudi madhabahuni. Fungu la 13, rarueni mioyo yenu wala si mavazi yenu, mkamrudie Bwana Mungu wenu, kwa maana yeye ndiye mwenye neema, amejaa huruma, si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema, naye hugairi mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hajashindwa, na anasema, unajua ukitumia logistic, unatumia mbinu.
Kwa ajili ya kuweza kusolve tatizo la kiroho huwezi. Yaani ukitumia mbinu kusolve tatizo la kiroho huwezi ukaweza hata siku moja. Lakini tatizo la kiroho linasolviwa kwa kuangalia Mungu anataka nini. Ametuambia tumrudie yeye na yeye ataturudia sisi, kwa kufunga na kuomba na kulia. Na anasema rarueni mioyo wala si mavazi. Unajua wale wanaotumia mbinu wanararua mavazi, lakini wale ambao wanatumia kile Mungu anachokitaka kwa njia ya maombi wanararua mioyo, ili kwamba moyo uweze kukubali kuendana na roho, ili Mungu aweze kushughulika na nafsi zetu. Bwana Yesu asifiwe. Rarueni mioyo yenu wala si mavazi yenu, mkamrudie Bwana Mungu wenu, kwa maana yeye ndiye mwenye neema, amejaa huruma, na anasema si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema, naye hugairi mabaya. Ni nani ajuaye kwamba hatarudi na kugeuka na kutuachia baraka nyuma yake? Kwa kurejea madhabahuni tunaweza tukapona. Haleluya. Katika siku ya leo naomba nikuambie tu neno moja, tukimrudia kwa moyo wetu wote atatenda. Tunafanya nini sasa? Katika mwongozo wetu anasema anza kuomba kila siku kwa Mungu akufungulie njaa ya kina zaidi kwake, kwa neno lake, na kukusaidia kuwa tayari kukutana naye. Wakati unaomba, udai ahadi iliyoko katika kitabu cha Yeremia sura ya 1 mpaka ya 7. Utaenda kusoma nyumbani. Hiyo ndio nakuachia siku ya leo. Ukifika nyumbani, nenda kasome kitabu cha Yeremia sura 24, naomba uandike sura 24 fungu la kwanza mpaka la 7. Haleluya. Na unapokuwa unaliandika, anza kuomba kila siku kwa Mungu akufungulie njaa ya neno na akusaidie kuwa tayari kukutana naye. Haleluya. Akufungulie njaa ya neno. Unajua kuna wakati ukifika ndani, njaa yako kubwa ni taarifa ya habari. Yaani unataka kujua BBC kuna nini kimetokea, unataka kujua kule Marekani kuna nini kimetokea, unataka kujua Urusi na Ukraine kuna nini. Hiyo ndio njaa yako. Na hapo mtoto akikaa vibaya atafinywa kifinyo kimoja, ataenda kuishia kwa mama jikoni, kwa sababu analeta kelele kwenye taarifa. Lakini wakati wa kusikiliza neno la Mungu hatuko tayari. Wakati wa kupata kiu, kiu yako ni taarifa. Wengine kiu yao ni mpira, mechi inacheza Arsenal, Man U, inacheza Simba na Yanga. Wanapocheza wale watoto hawatakiwi kucheza karibu wala kupiga piga kelele. Ukileta hapo wakati mechi inaendelea ukajifanya kuleta kitabu cha nyimbo kama ni mke wa mtu hapo, unaweza upigwe kofi mpaka mechi ishe, ndio Mungu apate nafasi. Hayo ndio mambo yaliyokula dunia leo, wanacheza hao. Na saa nyingine baba mzima kabisa umeoa, uko hapo kwenye TV unaangalia mechi inaunganishwa hii na hii mpaka saa 8 usiku, ndio unafunga TV saa 8 unaenda kulala. Familia bado inakuhitaji, lakini umeenda kulala saa 8 usiku. Hayo ndio mambo ambayo yanakuwepo ndani yetu. Kiu yako ni ipi? Una kiu gani? Yaani hata haya maombi tunavyofanya hivi, huenda hata kuna mtu ashakuazika moyoni, anasema haya maombi kwa nini yamekuja? Nataka yani ukisikia maombi ushangilie na kufurahi. Bwana Yesu asifiwe, kwa sababu ni wokovu umekuja. Kumbuka nimewambia maombi ni vita. Kama Yakobo asingepambana mpaka akavunjwa uvungu wa paja na malaika, ilikuwa ni pambano. Kwa hiyo usifikiri ni lele mama. Maombi ni mapambano. Watafute wote walioutafuta uso wa Bwana, yalikuwa ni mapambano. Paulo na Sila gerezani, yalikuwa ni mapambano yale. Wameomba na kuomba na kuomba, lakini mwisho mlango unafunguka, na ni maombi ya usiku wa manane. Tulivyokuwa wainjilisti, nilikuwa na mama mchungaji kule Nduruma, tumepanga kwenye nyumba moja hivi kule Arusha kwa mwinjilisti Mlei. Nilikuwa nalea kundi fulani katika kanisa la Kijenge. Ile nyumba tuliokuwa tumeipanga, Tulikuwa tunafanya maombi, mwenye nyumba akatufuata akasema, kama mtaendelea na haya maombi yenu hapa kwangu mtahama. Hapa haturuhusu watu kuomba. Kumbe vitu vyake vinaharibika hivyo kabisa, yani haturuhusu watu kuomba. Sasa na sisi tukafyata kwa sababu ya mazingira yalivyokuwa magumu na kulikuwa hakuna namna nyingine ya kupata nyumba, tukaanza kuomba yale maombi ya chini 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 chini, hatuimbi tena kwa sababu mwenye nyumba amefanya nini? Amekataa. Lakini nashukuru Mungu alitutoa kule kwa amani. Kwa hiyo lazima uelewe maombi ni vita. Narudia kusema maombi, watoto mnaonisikiliza, chezeni michezo yenu yote, lakini unapofika kwenye maombi, maombi ni vita. Na ukitaka wazazi wako wafanikiwe, waombee na uwaombee kwa kumaanisha. Nilikuwa nawaambia watoto wangu, sio kila siku eti mpaka tukusanyike hapa. Natamani siku moja uwe unakaa, unafika mahali wewe mtoto wa familia uko hapo, unaamua kwenda chumbani, unafunga mlango, unapiga maombi huko kimya kimya, alafu ukimaliza maombi unakuja kuendelea na mambo yako. Hata mzazi asijue, ila Mungu na wewe mwenyewe unajua. Yaani sio kila kitu umwambie naenda kuomba, hamna. Kama vile unaenda uani, unaenda unafunga mlango, unaanza kuomba, ni mtoto. Maombi ya watoto yanasikiwa sana. Na nataka niwaambie wazazi, msiwachukulie watoto poa hawa walioko hapa. Nilikuwa kwenye kambi la vijana la kanda ya Kilimanjaro, tulikuwa na Pastor Kimbute kule Kimashuku. Sasa pastor akaniambia, pastor, inabidi uendeshe vipindi vya usiku sababu watoto wasipokuwa na vipindi vya usiku wanacheza sana. Niliendesha vile vipindi vya usiku, lakini nikamwambia pastor, sina content ya kuwapa. Akasema unayo wewe, si ni mchungaji? Basi nikaja kwa watoto nikaamua kukusanya mawazo yao, nikasema kila mtoto bila kushawishiwa na mtu aandike swali ambalo linamsumbua kichwa, na nikawasimamia wasishawishiwe. Yale maswali yaliyokuja hata watu wazima sijawahi kusikia wakiuliza kanisani. Baada ya kuendelea, ndio Pastor Kimbute akaniambia, hapa huna watoto, ndio maana mimi nawapaga dozi ngumu, hapa una vijitu vizima. Nikaelewa toka siku hiyo. Kwa hiyo ndio maana nasema tusiwachukulie poa poa hawa, sijawapatia tu nafasi. Nilikuwa nataka kila Jumapili niwe nashinda nao hapa kanisani. Sema tu bado ratiba zangu hazijakaa vizuri. Mungu awabariki katika siku ya leo. Kama mmeelewa, maombi ni vita. Na fungu la leo ambalo tumelisoma, nimekuambia ukifika nyumbani ukasome Yeremia 1 mpaka 24 mpaka 7. Lakini fungu la leo ambalo lilikuwa ndio limetushikilia hapa ni Yeremia 29:13, na mtanitafuta na kuniona. Wanaomuona Mungu ni wenye sifa gani? Mkinitafuta kwa moyo wenu wote. Mungu awabariki. Katika siku ya leo naomba tuyakariri maneno haya, alafu tukishakariri tutasimama, tutaimba wimbo mmoja, na baada ya kuimba wimbo huo tutarudi nyumbani kujiandaa tena kwa ajili ya kesho. Naomba ufuatishe maneno haya ambayo nitayasema hapa. Bwana Yesu, wewe ndiye kiumbe pekee mvumilivu zaidi ulimwenguni. Hukukata tamaa katika huduma yako ya maombezi na uliingilia kati. Haijalishi shetani na wenye dhambi wanakutupia nini, wewe bado ni wewe, na katika upendo unajitoa kwa ajili yetu. Tunaogopa, ee Mungu, tunaomba utufundishe uvumilivu kama huo wa kiroho, usio na ubinafsi, haswa katika maisha yetu ya maombi. Utufanye mashujaa wa maombi wasiokata tamaa. Tusimame.